Salaam.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Simon Msanjila amewaagiza wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote nchini kufanya uhakiki wa madai ya walimu ili serikali iweze kulipa madai hao haraka.
Profesa Msanjila amesema tayari serikali ina fedha za kulipa madai hayo. Kwa undani wa taarifa hii tujiunge na mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora.
Niwahakikishe tu kwamba hela ya kulipa madai yasiyo ya mishahara Wizara ya Elimu ipo, ni madai kuja yalipwe, kwa yajazwe na yaletwe kiufasaha.
Profesa Msanjila amethibitisha uwepo wa fedha za kulipa madai ya walimu alipokuwa akifunga awamu ya pili ya mafunzo ya KKK3 katika ukumbi wa chuo cha ualimu mjini Tabora, na atoa maagizo kwa halmashauri kote nchini.
Maagize halmashauri kuhakikisha yale malipo yasiyo ya mishahara yakusanywe vizuri, yahakikiwe kule vizuri, yanayofika huku juu yawe yamehakikiwa vizuri, yamejitosheleza ili yaweze kulipwa. Hii changamoto sometimes unaona kabisa kwamba sio matatizo ya walimu. Tunapo madai yanapohakikiwa unakuta yana matatizo, unakuta kabisa kwamba hili sio tatizo la mwalimu, ni mwalimu hakuongozwa vizuri, fomu zake hazikuandaliwa vizuri. Katika mwaka huu wa fedha serikali imekwisha lipa zaidi ya bilioni 12.
Lakini pia ana maelekezo ya kiutendaji kwa walimu.
Tukafanye kazi kwa moyo, tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu.
Wakufunzi na walimu wanakiri kuwa mafunzo ya KKK3 yanatija kiutoaji elimu kwa wanafunzi.
Wamekuwa na nidhamu kubwa, wamekuwa na utii, wamekuwa pia na ushirikiano katika mafunzo haya. Kwa hiyo hapa wana upeo mpana na wameelewa vizuri sana haya masomo, ndio maana wana furaha sana.
Tunapotumia neno umahiri, maana yake tunataka mtoto ajifunze kwa vitendo zaidi, tofauti na mtaala uliopita.
Utendaji mkuu ni wa mwanafunzi, sio tena wa mwalimu, kwamba sasa ukifika pale wewe ndio unakuwa msemaji wa mwisho kama ilivyokuwa sasa.
Unajua, unaposema cup, nitamuuliza katika viungo vyako vya mdomo umetumia nini? Anapotamka cup, anaanza kutumia huku kwenye koo.
Ni kipi wanachoondoka nacho kukipeleka kwa wanafunzi?
Tukajenge umahiri, wanafunzi wakatebe.
Kwa mujibu wa Profesa Msanjila, serikali inaimarisha stadi za KKK3 kwa kutoa mafunzo kwa walimu wa darasa la 3 na la 4 kote nchini. Lengo ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaohitimu elimu ya msingi pasipo kujua kusoma, kuandika na kuhesabu inakuwa ni ndoto isiyojirejea. Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Shukrani sana Doto Elias kwa taarifa hiyo.